Many parents give their children their phones.
I empower the child to be safe online and to have digital well-being. And then I equip parents to learn how to support that child to be safe on the internet space.
Remember, internet never forgets.
God is bringing out the best in my life.
Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Kurunzi Mashinani, lakini awamu hii ni ya Tamrini, ambapo tayari mgeni wangu yupo studioni, Bi Roda ambaye ni afisa mkuu wa shirika la watu wenye ulemavu wa kusikia hapa nchini. Sasa leo atakuwa anatuelezea tu baadhi tu ya masuala ambayo wanakumbana nayo jamii hii ya watu ambao wanaishi na ulemavu wa kusikia sana sana. Pengine ni masuala gani ambao hawajaweza kuangaziwa, pengine ni wapi ambapo wameweza kuachwa nje na ni wapi ambapo serikali inaweza kuingilia kati ili waweze kujihisi ni kwamba wameweza kujumuishwa na wale wa Kenya wengine. Kasichana Masha ndio jina langu na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Karibu sana Bi Roda. Habari za mwaka mpya?
Asante sana Kasichana.
Naam, karibu sana.
Mwaka mpya ni mzuri. Bado tunaendelea kutumikia watoto ambao hawana uwezo wa kusikia.
Naam.
Na tunawapenda sana.
Kidogo tu tukianza, tuanze tu na hili shirika. Pengine hili ni shirika gani na ni majukumu gani ambayo yanatekeleza?
Hili shirika linaitwa Kenya Society for Deaf Children.
Naam.
We have put children there because we really work with the children. Lakini hata watu wazima wanakuja kuangaliwa. Shirika lilianza mwaka wa 1958 na likarejistiwa na Societies Act in 1967 na bado tunatumikia watoto. Yes.
Naam, na kufikia sasa hivi tuko na watoto wangapi ambao pengine wameweza kufika katika ofisi zenu ambao wako katika orodha yenu mnaojua kwamba wanaishi na ulemavu wa kusikia?
Sana sana tunafanya kazi na mashule ya deaf. Kwa hivyo watoto wako shuleni. Ofisi zetu si za kulala. Hakuna, it's not a boarding, it's just an office. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi na watoto wale wako kwa mashule na wale wamemaliza. Na jukumu zetu kwao, we advocate for their rights, needs and interests zile au watoto wanahitaji. Kwa sababu tunaangazia masomo, education, health and social welfare. And those are our commitments to these children, kwa sababu lazima wakuwe na mtu wa kuwaongea mambo yao juu yao. Kwa hivyo kazi yetu tunaifanya from the office, lakini tunafanya closely sana na walimu na watoto wale wako mashule. Yes.
Tukizungumzia kuhusu haki za watu wanaoishi na ulemavu wa kusikia, baadhi ya hizi haki zao ni gani? Na je, hizi haki zinafuatiliwa vilivyo hapa nchini?
Kutokana na research ile tulifanya, na hiyo research tulifanya tukiwa na KEMRI, Kenya Society for the Deaf, na pia Kenyatta University. Na ilikuwa muda mrefu, imepita muda mrefu, na wakati huo 6.3% of the population of this country ni watoto walikuwa hawasikii. Lakini kusikia ni mara tatu nne. Kuna wale wako mild, kuna wale wako moderate, kuna wale wako severe, na kuna wale wako profoundly deaf, stone deaf. There is nothing they can hear and they have never heard since they were born. Then we have others who are mild, who can benefit from an hearing aid, even moderate. We tunawaangalia, wanapimwa Na pia wanapimwa hata kwa kaunti zao kwa assessment centers. Alafu wakihitaji hearing aid, sisi ndio tunawauzia, hatuwapei free, kwa sababu hata sisi wale sponsors wa mbeleni kabisa, donors wale walikuwa wanapeana hearing aids, you know the economy of the world, hawapeani. Kwa hivyo pia sisi tunanunua na tunawauzia. Yes. So hiyo 6.3%, watoto wale wako profound kabisa ni about 900,000. Alafu kuna wale kikundi kingine kiko na 250,000 watoto ambao wanatakikana kuwe shule, lakini ni watoto 25,000 peke yake wale wako mashule. Kwa hivyo hiyo namba pengine imeletwa chini kwa sababu the assessment centers are not very very active as they were. So assessment center ndio ina place watoto kwa ile shule inatakikana. Kama mtoto ni deaf, anapelekwa shule ya ulemavu wa kutosikia. Alafu kama ni wale blind wanapelekwa hiyo shule, kama ni physically challenged wanapelekwa hivyo. Kwa hivyo tunasema ni 25,000 wale wako mashule yetu yote, na tuko na shule karibu 141. Kwa hivyo unaona kuna namba bado iko nyumbani, watoto wazazi wanawaficha, na naweza sema hata hiyo research ilipofanywa, ujue sio kila mzazi alitoa mtoto kwenda kuono ama alikubali ako na mtoto deaf. Kwa hivyo we expect there are more children in this country who are deaf than the number that was got from that research. Yes.
Hili swali sijui kama una uwezo wa kulijibu, lakini mzazi, kuna jinsi mzazi anaweza kujua kwamba mwanawe ana changamoto ya kusikia katika anapokuwa na umri mdogo?
Kawaida mzazi akipata mtoto anatarajia huyo mtoto ako sawa. Unajua kama mtoto haoni, utajua hapo hapo. Okay? Kama mtoto ako na physical disability, utaona huyo mtoto hapo hapo. Hata children with mental challenge wengine utajua hata kabla hujatoka hospitali, kwa hivyo, kwa sababu wengi inaonyesha kwa uso. Lakini ulemavu wa kusikia huwezi jua haraka mpaka mtoto uone afanyi vile watoto wa rika yake wanafanya. Kwa hivyo unaona wazazi wengi wanakuja kujua mambo ya watoto wao kutosikia kutoka miaka 3 hivi, lakini hapo hapo huwezi jua. And I say this, in other countries outside Africa, utajua ukitoka hospitali, kwa sababu mtoto akidischargiwa na mama anaangaliwa by all the specialists.
Hospitali.
Lakini Kenya mzazi ndiye anaenda kujua baadaye akiona mtoto wake haongei na wale walizaliwa nao wameanza kuongea. Ukimuita kwa nyumba, ukipiganisha milango, huyu mtoto hata astuki, hapa unajua kuna shinda. Kwa hivyo ulemavu wa kutosikia unajulikana later than all the other areas of disability. Yes.
Kwa hivyo kama serikali bado kuna mwanya, nikisema mwanya namaanisha gap ya watoto kuweza kujulikana kwamba wao wana ulemavu wa kusikia mapema.
Yes, gap. Yes.
Na hili linaweza kurekebishwa vipi kwa mtazamo wako?
As Kenya Society for the Deaf, zile gaps ziko bado tuko nazo na recommendation zetu. Kwa sababu gap moja ni hiyo nimesema, lack of early intervention. Because in most countries utakuta mtoto akijulikana akitoka hospitali, there is something we call cochlear implants.
Watoto wengi kwa countries zile developed, they will detect, and after some time, after the child attains a particular age, atarudi hospitali na awekwe hiyo. Na ndio ukienda ma countries zile developed, utakuta mashule ya deaf kama hapa Kenya, utakuta hao watoto wanasoma pamoja na wengine, inclusion, kwa sababu walifanyiwa matibabu yote wakiwa wadogo. Kwa hivyo kama vile wanakuwa kama wengine. Lakini hapa we lack that early intervention. Na watoto wale wako shule hapa are less than 10%. That's why that gap should be looked at. Then hata kwa shule is also a gap. Unakuta to access quality education, kama wewe na mimi wale tunasikia. Unajua nakwambia hata walimu wanafanya kazi ngumu kwa sababu ni lazima wachukue the concept of the topic ndio waweze kuelezea huyu mtoto in sign language. And remember, sign language is not their mother tongue ya wale wana interpret just like she's doing. So hiyo kuna shida. That's another gap ile inapatikana juu ya masomo ya watoto hapa Kenya kulingana na research yetu. Pia huko nyumbani wazazi na siblings, ndugu zake na kaka zake wote hawajui sign language.
La waelewe, naam. Na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa kwanza katika familia nyingi sana.
Na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa familia nyingi. Mtoto anajisikia ni kama ameachwa peke yake.
Naam.
Kwa hivyo tukiwa serious na deaf space, lazima hata serikali, hata kila mmoja wetu aangalie anaweza ingilia wapi, ndio hao watoto wasikie they are also wanted like every other child. Na watu wakiongea nyumbani wasisikie wamewachwa nje. Kwa hivyo hiyo inaleta kila mtu wetu, kila mmoja wetu hata ajue lugha ya ishara.
Kwa hivyo kidogo tu, kwa hivyo mnapendekeza kwamba lugha ya ishara sasa hivi ianze kufundishwa pia hata mashuleni kwa hawa wanafunzi wote ambao pia hawana ulemavu.
Na we really thank the government. Kwanza kwa constitution ya Kenya leo, zile lugha zimeingizwa kwa hiyo constitution ni Kiingereza, Kiswahili na sign language. Kwa hivyo sign language is constitutionally recognized. What we are asking, and some of the schools wameanza, ni hii subject ya sign language ikuwe an elective subject even as in the regular schools or wale watoto ambao hawana ulemavu, kwa sababu wakianziwa kama hapa CBC sasa hivi na kukue kuna mafunzo ya sign language, baadaye in a few years watoto walemavu ambao hawana uwezo wa kusikia watajisikia huru na watajisikia nyumbani hata wakicheza na wakiongea na watoto wao wengine, kwa sababu watakuwa wamelearn sign language in their schools.
Naam.
And we wish that could be done for everyone. Then the deaf child will not feel isolated. Yes.
Naam. Na katika upatikanaji wa huduma, pengine huduma kama vile huduma tofauti tofauti tu zile tu za serikali ambazo mwanadamu wa kawaida anahitaji, mbali na matibabu, ama nikupatie mfano tu wa kwenda hospitali.
Yes. Yes.
Sasa hivi ni hospitali ngapi ambazo utafika pale upate kuna daktari ambaye anaelewa lugha za ishara na anaweza kuhudumia mgonjwa ambaye ako na ulemavu wa kusikia?
Hapo ndio kuna shida, kwa sababu wale wanajua lugha ya ishara ni wachache sana. Na ujue mtoto akienda nyumbani, mzazi ajui lugha ya ishara, na huyu mtoto amekuwa mgonjwa na anaenda hospitali, Akifika pale, many times I can tell you for sure that they are misdiagnosed. Kwa sababu hata yule wanaeleza what they are feeling haelewi lugha ya ishara. Lakini kuna mahospitali ambao wamepeleka nurses kusoma lugha ya ishara, na wakipata na experience ama mtu mlemavu akikuja hospitalini kwao, unaona huyo nurse anaitwa na anakuja anafanya interpretation na the deaf person anapata huduma ile iko sawa.
Kwa hivyo pia serikali ifikirie hiyo kwamba iajiri wahudumu wa afya ambao wanaelewa lugha za ishara.
Pia yes.
Naam.
Pia unajua kuna pahali pengine hatukumbukangi sana kanisa.
Kanisani ni kweli kabisa.
Pia watu walemavu ambao wako na hearing impairment pia wanataka kwenda mbinguni.
Naam, naam. Aha.
Kwa hivyo tukipreachiwa na pastors lazima pia wawe wanasikiza. Na unajua wengi hawaendi church kwa sababu hazina interpreters. Lakini tunashukuru makanisa mengi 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 yamesha peleka watu kusomea lugha ya ishara. Ni kanisa chache sana siku hizi ambao hawana mtu wa kuinterpret in church. So that's a step forward for everybody and for the deaf especially. Pia uliza court wakiwa na cases in court, they need to be listened to. How many judges, how many lawyers will understand what the deaf person is saying?
Wanaelewa lugha. Naam.
That's why we recommend that each one of us individually in this country takes an initiative of learning sign language. Kwa sababu we shall then not isolate the deaf. Na what do we recommend then as an organization?
Naam.
Kuna widespread in the schools, parents, as I've said, they are not aware of sign language. That gap should be identified by training people special sign language, very many. And KSDC, or Kenya Society for Deaf Children, iko kipaumbele na kufunza wazazi. Tumefunza zaidi ya wazazi 10,000 sign language. Tunaenda kwa regions, tunaenda Mombasa, tunaenda Eldoret, tunaenda Embu, tunaenda Ukambani, tunaenda Northeastern, na tunaambia we choose our schools, schools for the deaf huko. Wakati wa likizo, saa ile tuko na pesa ama tumepata sponsor wa kusponsor such a training, tunaenda huko sisi wa Kenya Society for the Deaf, alafu tunaita wazazi wa hiyo county tuko and the neighboring counties, wanakuja pamoja, tunakaa wiki moja, tunafunza angalau ya kuomba maji ndio wajue kuongea na watoto wao.
Na mnapania kuendeleza huduma hiyo ya kufunza wazazi katika taasisi pengine zingine za kikazi, kwa sababu bado pia kuna changamoto ya watu wanaoishi na ulemavu wa kusikia kupata ajira?
Kwetu ofisi hapa, ukifika hapo Kasichana utasomeshwa. Kwa staff yetu tuko na watu wawili ambao wanafanya kazi pale na ni walemavu na wanatumika sana hata kwa ishara zingine kufunza hiyo lugha. Kwa hivyo tukaona hata sisi wacha tufunze hata tukiwa hapo ofisi, kwa sababu kuna watu wengi sana wanakuja pale wanatuuliza swali hilo hilo. Tukitaka kusoma sign language hapa Nairobi, Tukuje kwenu ama tuende wapi? Tunawaambia mnaweza kuja kwetu ama kuna pia shule, kuna pia class ya sign language University of Nairobi and many other places. Siku hizi kuna mahali pengi sana hata privately watu wanafunzwa lugha ya ishara. Kwa hivyo tuna advocate watu wakuwe na interest ya kusoma hiyo lugha.
Naam, tukimalizia kuna dakika moja, sijui kuna ujumbe gani kwa serikali na hata taasisi mbalimbali na washikadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba lugha ya ishara inajulikana na inaenea kote?
Serikali bado iko na efforts zake zile wamefanya na tunawashukuru sana. Kwa mashule wanawapea pesa capitation, na pia wanafanya registration of persons with disability. Hiyo ni mambo ya serikali. Na pia kwa walimu, serikali imeandika walimu na inawapea on top of their salaries, wanawapea special schools money, which is about 10,000. So that's an allowance that motivates teachers to do that. Because when you get there as a teacher, you are mother, you are father, you are nurse, you are mwalimu, mzazi, kila kitu. Kwa hivyo serikali hapo imefanya vizuri, na pia sisi tuko na effort zetu, tuna sponsor watoto, tunawapatia bursaries na tutaendelea kuwapatia, lakini more tuna appeal for more sponsorship for the children. Kama kuna mtu out there anasikia angependa kusaidia mtoto ambaye ni hearing impaired, we are there. Wanaweza kuja na tuwapatie watoto wa sponsor. And each one of us will be doing #EmpoweringSilence.
Bila shaka. Shukran sana Bi Rhoda Kabiti kwa kuungana nasi siku ya leo, afisa mkuu wa shirika la watoto wenye ulemavu wa kusikia hapa nchini. Hata mi naona nitajiunga kwenye darasa la Lensa Odingo nifunze mawili matatu kuhusiana na lugha ya ishara. Shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi mchana wa leo. Tupatane tena saa 10 alasiri kwenye habari zetu za Kurunzi Mashinani. Kasichana Masha ndo jina langu, mgeni wangu amekuwa Bi Rhoda Kabiti na mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa Lensa Odingo. Acha nipishe jamvi kwa ndugu zangu wa habari za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.
Get ready for the captivating return of the FKF Premier League, exclusively on KBC. Brace yourself for the thrill of football as 18 teams battle it out for glory. Every week, KBC brings you not one, but two heart-pounding matches, delivering the best football action right to your living room. The stakes are higher than ever. The league champion takes home a handsome prize of 5 million shillings and also earns the honor of representing Kenya in the prestigious CAF Champions League. Feel the adrenaline, experience the suspense, and join the roar of the crowd as we celebrate the return of Kenya's football legacy. The FKF Premier League, live and exclusive on KBC Channel 1 and KBC radio stations. Save the date, mark your calendars, and get ready for the ultimate football spectacle. Coming to you live only on KBC. KBC, your true sports partner.
رسول الله، يا حبيب الله، يا إمامنا، يا محمد.
Inapaswa kama Waislamu tufahamu kuwa kile ambacho tunakitekeleza tutakipata mbele yetu, kiwe ni bora ama kiwe ni kiovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa kiasi ambacho tutakuwa tumetekeleza.
Mtamwabudu nani baada yangu? Ana raha. Anawauliza watoto wake ili apate fahamu, je, nikiondoka watafanya kitu gani?
I do not understand why you young girls like bad boys.
Well, my dad was a bad boy.
By the time I'm leaving for Uganda, you'll be a totally different woman. Why don't you take a walk for a minute?
Are you being serious right now?
Millicent, are you stalking us?
Maswali gani hizo unaniuliza wewe?